Ninajua maneno kama haya yanakuwaga hayako popular, ninajua yanakuwa they don't have a lot of fans, lakini ni neno la Mungu, ni Injili. Hii ndo Injili ambayo tunatakiwa kuihubiri ili watu waweze kujua, kwa sababu nisiposema kweli leo, that day ikifika umesimama mbele za Mungu unatoa hukumu, utasema Mama Kajuna, that day ulisimama, mbona ulikuwa hujawahi kutuambia ukweli? Mchungaji, mbona wanasemaga wachungaji wengi watakabwa mapona washarika wao kwamba kwa nini hukutuambia, kwa nini hukutuambia, kwa nini hukusema? Kwa sababu we are afraid to speak things ambazo zitawafanya watu wawe uncomfortable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaogopa kuongea vitu ambavyo vitawafanya watu uncomfortable, halafu hatutakuwa popular, halafu hatutapata watu wa kutupenda. Lakini kama watumishi wa Mungu tunaposimama hapa, tunapaswa kuisema kweli ya Mungu as much as we are required to live it. Vivyo hivyo sasa, toeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Mstari wa 20, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Mlikuwa huru, mimi nilikuwa huru mbali na haki kabisa, yani nilikuwa huru kufanya kwenda, yani anything. Nilikuwa na huo uhuru. Ni faida gani, anasema mstari wa 21, ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayo yatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Ni faida gani niliyopata mimi wakati niko duniani nafanya mambo yale niliyokuwa nafanya? Ni faida gani ambayo wewe mtumishi wa Mungu ulikuwa duniani na yale mambo mengine hata kuyafikiria unaona aibu? Unakaa unafikiria unasema, oh wow, how was I able to do that? What was I thinking? Vitu vingi unafikiria, unajiuliza kweli, how was I doing that? Ni mambo ya aibu. Hata mavazi, nishazungumzia swala la mavazi siku nyingi. Huwezi kumwambia mtu kwamba hiyo nguo fupi vaa ndefu, hiyo nguo imekubana vaa hivi. Hicho ni kitu ambacho kinakuja kina generate mwenyewe anapokuwa ameanza kutembea na Mungu, Mungu atasema naye ndani yake. You look back like, how was I able kuvaa nguo kama ile? Nilikuwa nawezaje? Unajua kabisa ni mimi nilikuwa nafanya, mimi kabisa, na picha ninazo nilikuwa navaa. Unasema oh my God, hivi watu walikuwa wananiangaliaje? Then now ndo anaposema hapa mstari wa 20, ni faida gani basi mliopata siku zile kwa hayo mambo mnayoyaonea aibu sasa hivi? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Mstari wa 22 tunasoma Warumi 6:15 mpaka 23. Niko mstari wa 22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Angalia hii neno analosema hapa, kutakaswa. Ukiisha kuwekwa huru, ina maana unapompokea Kristo umewekwa huru. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Unapompokea Kristo, sio kwamba sasa natafuta jinsi ya kuweka hili neno, kwa sababu watu jinsi ambavyo kulingana na mafundisho mbalimbali ambayo watu wanatoa, watu wamefika mahali wamekuwa confused. Mwingine anaona, oh, nitengeneze kwanza ndo nije kanisani. Huwezi kutengeneza wewe mwenyewe. You will never be able to clean up yourself. Usiseme kwamba nitengeneze kwanza ndo nije kanisani. Bwana Yesu anakuita kwa upole, anakupenda, alikufa msalabani kwa ajili yako, mikono yako iko wazi. Come as you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Come to him just as you are. He will clean you up. Na hiyo kazi ya kuclean, ya kukusafisha wewe, sio kazi ya siku moja. It's a process. It's a process. As you walk, unapoendelea kutembea na Mungu. Ndio maana hapa amesema kwamba mnayo faida yenu sasa ndiyo kutakaswa. Unatakaswa kila itwapo leo, unatakasika kila itwapo leo. Leo hiki kinadondoka, kesho kile kinadondoka, kesho kutwa kile kinadondoka, mwaka mwingine oh, hiki kimebadilika, hiki kimebadilika. Labda hata kuomba ulikuwa huwezi kuomba, mwaka kesho unaweza kusimama na kutoa neno la Mungu, unaweza Ujao unaweza ukasimama ukaomba yani unazidi kuukulia wokovu. Ndio anasema hivi, mnayo faida yenu sasa, ndio kutakaswa na mwisho wake ni uzima wa milele. Tunaende hapa tulipo, tuko kwenye process ya kutakaswa. Bwana asifiwe sana. Hakuna hata mmoja wetu aliye mkamilifu, awe askofu, awe mchungaji, awe prophet, awe mtume, mwalimu, hakuna hata mmoja ambaye amekamilika. We are all still a work at progress. Bado Mungu anatufanyia kazi. Ndio mtume wa Paulo anasema hapa kwamba ndiyo faida yenu ambayo mnayo sasa hivi, kutakaswa na mwisho wake uzima wa milele. So now tuko kwenye process, tunaendelea kutakaswa na Mungu, tunaendelea kutakaswa na Mungu, tunaendelea kufundishwa na Mungu, tunaendelea kukamilishwa na Mungu. Mwisho wake sasa ni uzima wa milele. Mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kule mwanzo aliuliza, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi? Mtume Paulo akasema hapana, hatupaswi kuendelea kutenda dhambi. Tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuwa tofauti, na haiwezekani mpaka tuwe tumempokea Yesu, kwa sababu hapa alikuwa anaongea na kanisa la Roma. Kanisa la Roma walikuwa wamempokea Yesu tayari, wamemjua Bwana Yesu, ndio anawaambia jamani, na Yesu alikuwa ameshakufa, ameshakwenda, amepaa mbinguni, wanaishi katika neema, lakini anawaambia tusiichezee neema. Japokuwa kunayo neema, tusiichezee neema, tuende na maisha ya utakatifu. Tusiendelee kutenda dhambi kama tulivyokuwa watumwa wa dhambi kule nyuma. Sasa hivi tukabadilike. Anaposema hivyo, ana maana ndani ya moyo wako ukawe na desire ya kutenda mema, hata kama utateleza, utakosea. Mungu anajua, anaona. Mungu anachunguza ndani ya moyo wa mwanadamu kwamba huyu pale aliteleza. Unajua Mungu, nafikiri ni Isaya 11, sikumbuki vizuri, lakini ni Isaya anasema kwamba Mungu anasema he will not judge by what he sees with his eyes or by what he hears with his ears, but he will judge with righteousness. Ya kwamba Mungu hata hukumu kutokana na anachokiona kwa macho yake au kwa anachosikia kwa masikio yake, atajudge with righteousness. Ina maana gani? Ina maana kwamba anakuangalia kwamba huyu hapa ametukana, kwa nini katukana? Anaangalia motive zako. Huyu hapa ameenda kufanya uzinzi, kwa nini ameenda kufanya uzinzi? Anaangalia motive, what was the purpose, how did it happen? Kwa hiyo Mungu hajaji tu kwamba oh, umedondosha kikombe, umevunja viboko, au oh, umefanya hivi, umefanya hivi. Oh. Mungu ana judge by righteousness. Ina maana anaangalia desire ya moyo wako. Moyo wako unatamani nini? Moyo wako unatamani kumpendeza Mungu? Unasoma neno la Mungu, umempokea Bwana Yesu, unasoma neno la Mungu, unaenda kanisani, unafanya kila kitu sawa, lakini umeteleza. Wanasema you drop the ball. Mungu anaona how did that happen? Neema yake ipo na neema yake inakutosha, mtumishi wa Mungu, as long as you are not doing things on purpose. Unajua kuna vitu vingine we do on purpose. Tunajua kabisa kwamba hiki hakimpendezi Mungu, lakini we go ahead and do it. Na sometimes tuna justify vitu kwa sababu tunataka tukifanye. Maneno ya Mungu yanasema hivi, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Chochote kile unachopanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo kile unachokipanda wewe unajipandia mavuno wewe mwenyewe. At the end of the day ndicho utakachovuna. Unapanda nini, mtumishi wa Mungu? Ninapanda nini mimi katika maisha yangu? Tunapanda nini kwenye maisha yetu? Tunapowanenea watu maneno fulani, tunapanda nini? Ujue kwamba unapomnenea mtu maneno fulani ambayo ni negative, haupandi mbegu kwa ajili yake, unapanda mbegu kwa ajili yako mwenyewe.
Na vitu vingine tumekutwa, kuna vitu ambavyo tumepata au tumestruggle kwa sababu of the things we do, tunapanda mbegu. Of the things we say, tunapanda mbegu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Napenda kusema hiki kitu kila siku. Dhambi zimewekwa hapa kwamba tusitende dhambi, lakini tunamtendea nani dhambi? And how do we sin? Always dhambi zinawagusa wanadamu. Kwa sababu ukienda kufanya uzinzi, unazini na mwanadamu. Ukimsingizia jirani yako ni mwanadamu. Ukimchukia jirani yako ni mwanadamu. Ukimdharau mzazi wako ni mwanadamu. Mungu anajali watu. Napenda kulisema hili kila siku. Hiki kitabu kimejaa upendo. Yaani ukikifungua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au Genesis to Revelation, au mwanzo mpaka Ufunuo, ni habari ya upendo. Mungu anajali mwanadamu kupita kitu chochote. Ndio maana alimtoa mwanae wa pekee afe msalabani ili aweze kuukomboa ulimwengu, aweze kuwakomboa wanadamu. So Mungu anatukumbusha mimi na wewe watumishi wa Mungu leo. Moja, Mungu anakupenda sana. Ndio maana alikuja kufa msalabani ili akuokoe kutoka kwenye ulimwengu huu wenye dhambi. Na aliposema anakuokoa, hana maana kwamba anakutoa hapa duniani. Hata Bwana Yesu akasema, ninawaombea wawe na umoja, lakini siwaombei uwaondoe hapa duniani, lakini ukawape umoja ili ulimwengu ukapate kujua ya kwamba ulinituma mimi kuja kuokoa ulimwengu. Kupitia nani? Alikuwa analiombea kanisa ambalo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kama hujapata kitu chochote, pata jambo moja kwamba Mungu anakupenda sana na anakujali sana. Hakuna kitu ambacho unapita kwenye maisha ambacho Mungu hajui, na hakuna kitu ambacho unapita kwenye maisha ambacho Mungu hawezi kukusaidia. Na sometimes, labda niseme so many times, Mungu huwaga anaruhusu vitu kwenye maisha tupitie ili adraw attention zetu kwake. So many times God allows situations in our lives to draw our attention that we may go back to him. Hata ukiangalia wana wa Israeli walikuwa wanaenda vizuri, wanaenda vizuri, wakichemsha wanaanza kumwacha Mungu, wanaabudu miungu mingine, Mungu anawaachilia, wanapigwa, wanapigwa, and then they come back. Jamani, tufungeni tuombe. Wanafunga, wanaomba, tumekosa. Mungu anawarudia tena. Akiona wanakengeuka tena, anawatandika tena. Ndio nature ya mwanadamu. Kila kitu kikiwa tambarare, kila kitu kikiwa soft, everything is perfect, mwanadamu anatendi kumwacha Mungu. Sasa Mungu wa nini kama kila kitu kiko sawa? Na always God will allow something to come and shake you, to remind you that I am God, you are not. Na maisha yako sio ya kwako, they belong to me. I can do anything I want at any time with your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo je, moja, Mungu anakupenda sana na neema yake bado ipo. Kuna siku neema, mlango wa neema utafungwa, hapo itakuwa imekuwa too late. Lakini as I'm speaking right now, mpaka sijui lini, lakini neema ya Mungu bado ipo. Kama wewe hujaokoka, hujampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this is your time. Maneno ya Mungu yanasema saa ya wokovu ni sasa, kesho haijaahidiwa kwa mtu yoyote. Tomorrow is not promised to anybody. The day of salvation, the time of salvation is right now. Kingine, tumeokoka sisi ambao tumeokoka. Je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi? Anasema hapana. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna mstari unasema kwamba je, ni kitu gani kitakachotutenga na uso wa Kristo? Hakuna kitakachoweza kututenga. Je, ni mauti? Je, ni shida? Je, ni ugonjwa? Je, kuna kitu hiki kimoja kinachoweza kututenga na uso wa Kristo? Anasema kwamba dhambi zenu zimewatenga na uso wa Mungu, hata mwaomba wala hasikii. Ni kitu kimoja tu kinaweza kutenga na Mungu, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho Mungu amekuja kutukumbusha mimi na wewe, mtumishi wa Mungu, mchana wa leo. Kama tumeokoka, tunatembea na Mungu, kama tunakuja kanisani, kwanza ujiulize, unakuja kanisani kwa mazoea tu kwamba naenda tu kanisani?
Naendaga kanisani Jumapili, natoa sadaka, naomba. That's not enough. Ni kama vile mwanaume na mwanamke mnakuwa girlfriend na boyfriend. Ndio hivyo unamdate Mungu, uko girlfriend na boyfriend. Lakini Mungu anataka uwe mke wake. Kwa sababu huwezi kumuita mume wako mume au mke kabla hamjaoana. Utawaambia watu this is my girlfriend. Au utawaambia watu this is my fiance. Huwezi kusema huyu ni mume wangu. Sasa kushangaa, hey, imekuwaje unaniita mume wangu? Au huyu mke wangu, imekuwaje unaniita? Ndivyo Mungu anataka commitment. Mungu anataka commitment. So when we come to church and go home, tukifikiri kwamba tu oh, tunaenda kanisani kwa hiyo tuko sawa. No, Mungu anataka commitment. Umpokee Bwana Yesu. Wote waliompokea Bwana Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na asikudanganye mtu, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza kwenye YouTube au kwa njia ya simu au kwa njia nyingine yoyote ile, na sisi tulioko hapa, kuokoka sio ushamba. Watu wanasema kwamba kuokoka ni ushamba. That was the thing that held me for very long time kutoka kwenye wokovu. Nilikuwa naona hivi nitaokokaje? Halafu nianze kuvaa sketi ndefu za vitenge, nisifanye hivi, jamani, hapana. That was the devil and that was a lie. Of course kuna kaukweli ndani yake, lakini sio vile vitu nilivyokuwa naviangalia mimi, they are not that important more than my life. Namshukuru Mungu alinipa neema. Kwa hiyo tafakari maisha yako, mtumishi wa Mungu. Maisha yetu ni mafupi. Our days are numbered. Haujui wewe lini, hujui kama, yani 5 minutes to come from now, hatujui kama tutafika. Hatujui kama tutakufa au hatujui kama Yesu atarudi kuja kuchukua kanisa lake. Hatujui. Je, tudumu katika dhambi, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi? Hapana. Hatupaswi kuendelea kutenda dhambi. Tengeneza njia zako. Nitengeneze njia zangu, nijikague, nijiangalie. Na wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu, hata kama ni chumbani kwako, labda unaona aibu mbele za watu, japokuwa Bwana Yesu alisema ukinionea aibu mbele za watu na mimi nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu. Lakini anzia ukiwa mwenyewe chumbani, mwambie Bwana Yesu, mimi nakukaribisha kwenye maisha yangu. Mwambie tu hivyo, tawala maisha yangu kuanzia sasa, ninakupa maisha yangu. Chumbani kwako, au ndani ya gari lako au popote pale. Mungu ana namna ya kudhihirisha vitu. Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu katika hii safari ambayo tunaenda nayo, kwa sababu ni safari. It's a journey, it's not something that you are umeokoka leo, once you are saved forever saved. No, ni safari. Mtume Paulo akasema ufanyie kazi wokovu wako kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Work out your own salvation with fear and trembling. Ina maana uwe mwangalifu unapotembea, kama vile watu wanajeshi ambao wamewahi kwenda vitani au kama kuangalia movies za vita. Mimi napenda kuangalia movies za vita. Wakifika mahali ambapo ni kunaitwa landmines, kuna mabomu yamechimbiwa chimbiwa, basi wanatembea kwa uangalifu kweli, anaangalia, wanaangalia, yani hawaendi tu pa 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 pa, inabidi watembee kwa uangalifu. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tutembee kwa uangalifu. Before you open your mouth to speak, think, what am I going to say? Before you take an action, think, hivi hiki nikikifanya kitaleta impact gani? So many times tunakosea, lakini Mungu anaona kwamba hatukosei kwa makusudi. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu kulisikia hili neno, na ninamwomba Mungu hili neno likasiki kwenye mioyo yetu, na Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe akalifafanua kwa undani zaidi ili tukaweze kuelewa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja kabla sijakuacha, nakirudia tena, nimekisema before, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Asiwepo mtu yote akakuintimidate kwamba labda wewe hufai, labda wewe umefanya hivi, labda wewe ulikwenda kule, labda sijui hiki kimetokea. Ndio maana tukiomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Na tunaposema Baba tumaanishe kwamba ni Baba. He is more of your father more than your biological father. Kwa sababu Mungu alikujua wewe kabla baba yako. Baba yako alitumiwa tu kukuleta duniani. Lakini God is your father and he loves you more than anything. You have a special place in God's heart. Mwanadamu yoyote yule, na shetani anafanya kazi sana kuwafanya watu wajione hawafai mbele za Mungu. Na kwa bahati mbaya anatumia hata watumishi wengine ambao watumishi wa Mungu kukufanya wewe ujione kwamba hustahili wala hufai. Matokeo yake watu wanamkimbia Mungu badala wamkimbilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
So God loves us. Haleluya. Baba, ninakushukuru. Haleluya. Naomba praise and worship team tafadhali. Haleluya. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako. Ni pendo lililokuwaje, ni pendo kuu kiasi gani ambalo Bwana mtu akatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haleluya. Haleluya. Naomba tuimbe huyu Yesu yuko kwa ajili yako. Kama kuna mtu anakumbuka, sauti yangu haiko vizuri sana, naweza nikaimba, lakini huyu Yesu yuko kwa ajili yako. Sauti yangu iko chini sana.
Huyu Yesu yupo kwa ajili yako.
Huyu Yesu atakufuta machozi. Huyu Yesu ataondoa aibu yako. Huyu Yesu atakutunza. Huyu Yesu yuko kwa ajili yako. Huyu Yesu atakufuta machozi. Huyu Yesu ataondoa aibu yako. Huyu Yesu atakutunza. Huyu Yesu,
Huyu Yesu yupo kwa ajili yako.
Haleluya. Huyu Yesu atakufuta machozi. Huyu Yesu ataondoa aibu yako. Huyu Yesu atakutunza. Haleluya. Naomba muendelee praise and worship na wimbo wote wa kuabudu taratibu, wakati naendelea kuomba. Tunaenda kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanatuangalia na kutusikiliza na ambao wako mahali hapa. Twende kuomba neno la Mungu likaingie ndani yao, likafufue kwa upya, likaweze kudhihirishwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Mungu akaweze kuweka wazi maeneo ambayo tunapaswa kutengeneza, na Mungu akamtie nguvu yule ambaye alikuwa amechoka, akajiona hafai mbele za Mungu, akajua kwamba anafaa na Mungu anampenda na anamwazia mema. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawainua watumishi wako Bwana, watoto wako Mungu, watu wote ambao wanatuangalia Bwana kwenye madhabahu hii ya ibada ya Kiswahili. Tunaomba Mungu neno lako likafanyike uzima ndani yao, neno lako likawahuishe wale ambao wamechoka, neno lako likawatie nguvu wale ambao wamechoka na kujiona hawafai mbele zako. Ninaenda kinyume na uongo wa shetani ambao amewadanganya na kuambia ya kwamba wao hawafai, na kuambia ya kwamba wao wametenda dhambi nyingi sana. Maneno yako Sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tusaidie katika hii safari, hatuwezi kutembea peke yetu. Tunaomba umoja, tunaomba upendo, roho ya upendo ikatawale kwenye jumuiya yetu, roho ya umoja ikatawale Bwana, sawa sawa na makusudi yako juu yetu. Mungu, ninaomba ukaiinue community ya Watanzania, ukaiweke kwenye uso wa mji huu wa Columbus katika jina la Yesu. Watoto wetu na vijana wetu wakaketi kwenye mabaraza ya mji, kwenye council za mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Katupe kibali Bwana, katupe kibali katika jina la Yesu, na zaidi sana ukatuvute karibu na wewe, kajidhihirishe kwenye maisha yetu, kamvute kila mmoja. Naomba kwa ajili ya kila Mtanzania, kuanzia yule mkubwa kabisa na hata yule mdogo wa mwisho, tukapate kukujua wewe na kukuishia. Tunakubariki Bwana na kukutukuza katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakubariki Bwana, tunakuinua mfalme wa wafalme, tunalibariki jina lako. Pokea sifa. Damu ya Yesu katunenee mema katika jina la Yesu, kazidi kutunenea mema ndani ya nyumba zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, kwenye watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu ya utakatifu. Damu ya Yesu katunenee mema. Tunakushukuru Bwana. Haleluya.
Kanisani, tuwakaribishe na wengine kwenye jamii, na pia karibuni wote tena. Basi nafikiri ndio mwisho, kama kuna matangazo mengine. Basi kama hamna, ningependa tena kumkaribisha mtumishi wa Mungu Dada Maystella Kajuna kwa ajili ya maombi ya sadaka zetu na vile vile kuahirisha ibada.
Amen. Basi tuende kuomba kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukutukuza na kukuinua. Tunakubariki Bwana kwa rehema zako. Asante kwa baraka zako ulizotubariki kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu na kwenye kila kitu. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya sadaka ambazo zimetolewa kwenye madhabahu hii siku ya leo. Ninauliza baraka zako juu ya watoto wako ambao wametoa kwa namna moja ama nyingine. Ninauliza Bwana kwa ajili ya kila mtu ambaye ameingiza mfukoni mwake akatoa pesa, na yule aliyetoa muda wake kuomba kwa ajili ya huduma hii, na yule ambaye